Haya, tunaanza rasmi kitengo cha patanisho na ningependa kumpigia huyu ndugu Bwana Hussein ambaye tayari amenieleza kwamba amekosana na mke wake Mama Aisha na angependa kurejesha uhusiano. Kwa hivyo naomba Bwana Hussein
Please enter your complete PIN number.
mahali ulipo tafadhali shika simu yetu ili tuweze kuzungumza asubuhi ya leo, uweze kutueleza kilichotokea na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Kwa hivyo Bwana Hussein, kazi kwako.
Wewe kijana, unataka nikusaidie namna gani?
Afisa, mimi nimetafuta simu yangu.
To copy this.
Hey, Hussein, habari gani?
Ah, nzuri.
Uko mahali ambapo unaweza kuzungumza?
Eh.
Nimepata ujumbe wako kwamba umekosana na Mama Aisha.
Eh.
Nini ilitokea ndugu yangu? Kwa ufupi tafadhali.
Wakati wa kwanza halo.
Endelea nakupata.
Wakati wa kwanza niko na bibi ingine.
Uko na bibi wawili.
Ajili yake nimewacha hiyo bibi.
Umeacha
Tena hiyo bibi saa hii nimewacha.
bibi mgani?
Akona mtoto tatu.
Okay, sikuelewi Bwana Hussein.
Ya kwanza anaitwa Marian.
Mariam ndio bibi wa kwanza.
Marian.
Alo, unanipata?
Halo. Naitwa Marian ya kwanza.
Mariam wa kwanza,
Nimewacha hiyo sasa nimeoa yeye
Ukaoa nani?
na maisha.
Mama Aisha,
Tena yeye pia ameanza kutoka tarehe 1 mpaka saa hii kwa nyumba ya mama yake.
Akatoroka akaenda kwao.
Kimwambia inasema kila siku naenda naenda, hawezi enda nyumbani. Ni hivyo tu amenisumbua, sijui nataka nini.
Kwa hivyo hamkukosana, aliamua tu akaamka na kaenda kwao bila nyinyi kukosana.
Tumekosana kabisa.
Mmekosania nini?
Sasa mimi namwambia rudi, nasema narudi, narudi, hawezi rudi.
Mmekosania nini? Mlikosania nini? Hussein. Hussein, unanipata? Mlikosania nini?
Tarehe 25 hii mwezi.
Sababu gani? Wewe ulikuwa na mpango wa kando ama shida ilikuwa wapi? Shida ilikuwa nini?
Bibi anasema, yeye anasema kuna bibi ingine.
Anasema wewe uko na bibi mwingine na tayari ulikuwa ushaachana na huo bibi wa kwanza. Okay, kwa hivyo hiyo ndio imeleta shida. Una miaka mingapi?
28.
28. Na huyo mke wako?
20.
20. Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
2014.
Since 2014. Hiyo ni miaka 5. Okay. Na yule mke wa kwanza alishaenda?
Alishaenda ba hiyo.
Hata amuongei?
Amuongei hata nimeongea tu jana, ameongea naye.
Okay, anasemaje?
Anasema mtoto yuko sawa, mtoto yeye ako naye.
Oh, alikuwa ako na mtoto eh? Na huyu mama Aisha, Aisha ni mtoto wako eh?
Aisha ni mtoto yangu.
Oh, kwa hivyo mko naye na mtoto mmoja. Okay, kwa hivyo wewe ungependa tuongee na Mama Aisha aweze kurudi muendelee na maisha kama bibi na bwana eh? Haya. Shikilia hapo kidogo nampigia simu, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu tafadhali. Patanisho ya Oria ngumu. Haya basi, karibu tena Radio Jambo. Ni saa 2 na dakika 42 ambapo tunaendelea na patanisho, ambapo ningependa nimpigie mke wa Bwana Hussein ambaye anasema kwamba kwanza kabisa alikuwa na mke wa kwanza ambaye aliachana naye pale, wana mtoto naye anaitwa Mariam, na akaoana na huyu mwanadada ambaye anaitwa Mama Aisha kulingana na vile ametueleza pale, na alitoroka mwezi jana, pole, hadi leo hajaweza kurejea pale, na anasema eti anadai yuko na mke mwingine. Kwa hivyo huenda hiyo ndio ilileta shida pale. Wamekaa kwa ndoa kwa miaka 5. Kwa hivyo angependa kurejesha uhusiano na Mama Aisha ili mambo iwe shwari pale. Halo.
Halo.
Mama Aisha, habari gani?
Halo.
Mimi naitwa Gidi.
Eh.
Nakupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Eh.
Sasa Mama Aisha, tumepata SMS kutoka kwa Bwana Hussein.
Hayo.
Anatuambia eti mmekosana kidogo na ameomba ati tukumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Hayo. Hayo.
Yuko hapa kwa line. Hussein, ongea na mke wako.
Ya. Acha. Zaitun.
Hayo.
Kama te.
Ndio hayo.
Ama kama tampo la nasema
Maana kama deebisan.
ya. Mambo ya kuenda nyumbani unasema aje sasa?
Maan kaan hoo laggala dide.
Haya.
Sorin teten dhiyaattu sawa.
Eh?
Sawa hayo.
Kama tamike.
Ndio kwa hiyo. Wal dhabneefa.
Ah.
We, kwani mnaongea Kisomali, Kiarabu ama mnaongea lugha gani jamani? Si muongee Kiswahili ili tuweze kusikia. Wakenya wanawasikiza jamani, ongeeni Kiswahili.
Sawa yaa dhageenya keessa dheedhi.
Kiswahili tu, ongea na Kiswahili sasa.
Ongea Kiswahili.
Ndio. Ndio
Eh?
Sawa.
Sawa ni nini sasa?
Ah, mstari kunyumba.
Okay, Mama Aisha.
Eh?
Eh.
Hiyo ni lugha gani unayozungumza? Ni Kisomali eh?
Eh.
Ah, unajua uko redioni na Wakenya wengi wanasikiza na hawaelewi Kisomali. Labda ongee Kiswahili. Hebu tuambie, huyu jamaa alikukosea sana huyu ndugu Bwana Hussein.
Eh?
Alikukosea sana Bwana Hussein.
Ayo, eh.
Alifanya nini?
Alinitusi.
Oh, alikutusi.
Eh.
Ah, ukakasirika ukaondoka.
Eh.
Na alikuwa anakutusi kwa nini?
Mama yangu amekuwa mgonjwa.
Nani alikuwa mgonjwa?
Mama yangu.
Nyanya yako?
Mama yangu eh.
Oh, mama.
Mm.
Ah, akakutusi nalo.
Sasa mimi naenda kuangalia yeye.
Ehe, ukaenda kuangalia nyanya, mama, ehe.
Sasa yeye akaleta vita.
Oh, akaleta vita.
Mm.
Hakuwa anataka uende kuona mama.
Eh.
Okay, lakini yeye ametuambia ati kwa sababu ulikuwa unamshuku ati yako na bibi mwingine.
Mara ya kwanza amekubali tena ameleta maneno mengine.
Ah.
Mm.
Kwa hivyo ni kweli ako na bibi mwingine?
Eh.
Eh?
Ati
Ni kweli ako na bibi mwingine?
sijui kama iko nayo.
Ah, hujui kama ako nayo eh?
Eh.
Lakini kile ambacho mlifanya mkosane ni kwamba alikutusi eh?
Mm.
Okay, Hussein.
Eh.
Aya, Mama Aisha anasema ulimtusi. Hebu omba msamaha tafadhali.
Aya.
Omba msamaha.
Sasa Zaitun,
Eh.
nimekuomba
Ayo.
turudi nyumbani sasa.
Ayo.
Siku gani?
Siku gani ati?
Eh?
Sijui kama leo kama kesho.
Eh?
Sijui nitarudi siku gani.
Aye.
Mama Aisha.
Mm.
Mama Aisha, umemsamehe Hussein na unasema utarudi, lakini hujui utarudi siku gani.
Eh. Eh. Mm.
Kwa nini jamani? Si useme tu siku ile utarudi.
Mimi nataka kurudi lakini mama yangu hajapona mzuri.
Oh, mama yako bado hajapona eh? Kwa hivyo bado namshughulikia.
Eh. Eh.
Okay, kwa hivyo ungependa Hussein angoje ngoje, lakini umemsamehe na utarudi nyumbani.
Sasa hata yeye hayuko hapa. Sasa mimi nafanya nini huko nyumbani? Mama yangu ni mgonjwa, hakuna msichana yake hata mmoja ako hapa, yote yako na yako nyumbani.
Ye yuko wapi?
Sasa mimi peke yangu ako hapa, kama mimi siangalii.
Oh, ye yuko wapi?
Eh,
Yuko wapi?
nani
Huyo bwana, usema yeye yuko nyumbani, bwanako.
si ako Nairobi?
Oh, ako Nairobi.
No.
Okay. Kwa hivyo Bwana Hussein, ungependa mke wako arudi wapi?
Ya.
Nyumbani ama hapa Nairobi mali uko?
Nyumbani.
Unataka kae nyumbani, wewe unakaa Nairobi?
Eh.
Hiyo itawezekana kweli? Na amesema mamake ni mgonjwa anamshughulikia.
Lakini hiyo watoto wanasoma Duksi ndio shule. Eh.
Lakini si ungoja shughulikia mamake?
Eh.
Utangoja?
Sasa hiyo watoto si hakuna kitu anasoma kama yeye anakaa huko.
Lakini mamake pia ni mgonjwa.
Eh.
Eh.
Kama mama ni mgonjwa, si unaangalia watoto yako.
Kwa hivyo kuna vile mnaweza sikizana vile labda mnaweza pata mtu ambaye anashughulikia mama ama anashughulikia watoto ili mke wako aweze kurudi.
Eh.
Mnaweza sikizana hivyo?
Eh.
Kwa hivyo mi naomba muongeleshane kwa sababu Mama Aisha hajasema ati amekukataa ama amekutoroka, ni vile anashughulikia mamake kwa sasa na baadaye ataweza kurejea pale.
Eh.
Ama vipi Mama Aisha?
Eh.
Kwa hivyo utashughulikia mama na lakini baadaye utarudi nyumbani, si ndio?
Kama yeye anapona mimi narudi nyumba yangu.
Utarudi kama yeye anafanya nini?
Kama mama yangu anapona vizuri.
Oh, mama akishapona unarudi nyumbani.
Eh.
Na hii mambo ya watoto anazungumzia, utashughulikia watoto kivipi Mama Aisha?
Mtoto hajafika kusoma shule.
Oh, hajafika kwenda shule. Na yuko wapi?
Eh, mwaka mpya anafika Januari.
Yuko wapi huyo mtoto? Na mtoto yuko wapi?
Niko naye.
Oh, uko na yeye.
Mm.
Ah, kwa hivyo hakuna shida ati mtoto anateseka eh?
Mm.
Okay. Haya Hussein.
Eh.
Mama Aisha anasema yuko na mtoto anamshughulikia, mtoto bado anaenda shule Januari. Kwa hivyo kwa sasa anashughulikia mamake, akipona anarudi. Hiyo ni sawa bwana Hussein?
Sawa.
Ni sawa hivyo eh?
Eh.
Haya, hebu ambie Mama Aisha maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho. Mwambie.
Mimi nakupenda.
Mwambie Mama Aisha ni hivi na hivi na hivi.
Acha. Zaid.
Mm.
Nakupenda sana.
Ayo.
Ah.
So,
Waria bwana. Hiyo ndio maneno matamu.
Ah.
Sema maneno matamu bwana, usiangushe waria.
Hiyo tu.
Mama Aisha, maneno matamu ya mwisho ambayo ungependa kuambia Hussein ni gani?
eh.
Mwambie. Ha?
Ah.
Mwambie tafadhali. Mwambie maneno matamu tafadhali. Huko eh.
Sasa niseme aje? Eh.
Mwambie Hussein, mama bwanangu ni hivi na hivi na hivi. Maneno matamu. Hiyo ni kawaida hapa patanisho, lazima.
I love you.
Mwambie Hussein ama baba Aisha ni hivi na hivi na hivi.
I love you.
Sawa.
Hussein, unasikia umeambiwa I love you.
Eh.
Unajisikiaje?
Kwa sawa.
Umeridhika eh?
Eh.
Kwa hivyo mambo iko shwari eh?
Eh.
Haya, baada hapa mpigiane simu ili muweze kuongea hata zaidi, sawa?
Sawa sawa.
Haya.
Lakini ile ingine pia nitakupigia.
Mimi pia utanipigia?
Ile mama Abdafif.
Eh.
Eh.
Haya, hamna shida. Mkirudiana mtupigie simu, mtutumie SMS na mambo iwe shwari, sawa?
Sawa sawa.
Asanteni sana Mama Aisha.
Eh.
Pole sana kwa mam, na tunamwombea aweze kupona, na baada hapo tafadhali rudi kwa ndoa yako, sawa?
So.
Asanteni sana na Mungu awabariki. Hii ndio mara ya kwanza napatanisha Warrior.
Mtazamaji, huyu ni Jimmy Gait na unatizama Radio Jambo.